Yes, mwana Steam TV, mwana Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kuongea football na mvuke wa kisport. Leo tunakwenda kuitazama mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mwendelezo wa Ligi Kuu NBC, ambapo Dar es Salaam Young Africa wanakwenda kumkaribisha Mashujaa FC kutokea kule Kigoma, ambao hawa wanakwenda kucheza na Dar es Salaam Young Africa. Hapa tunakwenda kuitazama mechi hii kwa kina kabisa. Je, tunataraji kwenda kuiona mechi ya aina gani baina ya wanaume hawa 22 ndani ya uwanja, ambapo mchezo utachezwa katika uwanja wa Azam Complex pale Chamanzi, ambapo Dar es Salaam Young Africa anakwenda kuwa mwenyeji wa mchezo huu wa ligi kuu. Katika meza ya uchambuzi utakuwa nami Steven Mapunda kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama kengele, bonyeza, litakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Pia tukukumbushe mwana Steam TV, mwana Sport kuwa tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuseti nywele kwa style tofauti tofauti, wanasuka misuko ya aina mbalimbali, wanapamba maharusi na kufanya makeup and simple makeup kwa gharama nafuu kabisa. Kubwa zaidi, wanatoa elimu ya urembo kwa ada nafuu kabisa, kozi fupi ya miezi 3 kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu na ofisi ya serikali ya mtaa wa Kimara Stopover. Ukifika Kimara Stopover, ulizia ofisi ya serikali ya mtaa wa Kimara Stopover. Basi ukishafika hapo utakuwa umeshafika kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwapigia kupitia nambari 0656 52 70 58. Kwa kupiga namba hii basi unakwenda kuwapata moja kwa moja Jema House of Beauty. Jema House of Beauty wanakuambia your beauty is our duty. Basi karibu waweze kukuhudumia, na pia wanakuambia urembo mwingi pesa kidogo. Basi karibu waweze kukuhudumia Jema House of Beauty. Karibu katika meza ya uchambuzi ndani ya Steam TV tuweze kuizungumzia mechi hii baina ya Dar es Salaam Young Africa, mabingwa watetezi, dhidi ya Mashujaa. Ukiangalia mechi hii ambayo inakwenda kuwa ni mechi ya mkondo wa 14 kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, lakini pia inakwenda kuwa ni mechi ya mkondo wa 14 kwa upande wa Mashujaa FC, ambapo ukija kuangalia midhania na ukija kulinganisha kupitia msimamo wa ligi, tunawaona mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africa wakiwa juu ya msimamo wakiwa na magoli 26 michezo 13, lakini wakiwa na alama 34, wanaongoza ligi. Wakati huo wanayekwenda kucheza naye ni Mashujaa mwenye michezo 13, magoli negative 9 na ana alama 9 na anashika nafasi ya 15, ni nafasi moja kutoka chini, yeye anakuwa wa pili kutoka chini. Kwa hiyo unaona kabisa katika hali iliyopo. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africa anakwenda kukutana na mtu ambaye yupo katika hali mbaya ya kuweza kupata matokeo na kuweza kujihakikishia kuweza kubaki katika ligi kuu. Kwa hiyo hapa tunakwenda kuiangalia mechi hii, tunadhani inaweza kuwa ni mechi ya aina gani kupitia hapa Steam TV. Lakini pia ningependa tuweze kufahamu kuwa ukiangalia Mashujaa wanakwenda kukutana na mchezo mgumu zaidi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Hapa nakwenda kukupa sababu za Mashujaa kwenda kukutana na mchezo mgumu mbele ya Dar es Salaam Young Africa. Sababu ya kwanza kabisa, wanakwenda kukutana na bingwa wa ligi kuu Tanzania Bara ambaye anatetea ubingwa wake. Hiyo ndo sababu ya kwanza ambayo inakwenda kuifanya Mashujaa kuweza kuwa na mechi ngumu mbele ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini sababu ya pili ambayo inakwenda kuipelekea timu ya Mashujaa kwenda kukutana na ugumu katika mechi hii ya leo ni kutokana na pressure ambayo ipo katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa kwa ukubwa iliyokuwa nao, lakini pia matokeo ya mechi mbili zilizopita baina ya Kagera Sugar pamoja na Dodoma Jiji. Ingawa Dar es Salaam Young Africa bado haijapoteza, lakini tunagundua kuwa katika michezo miwili ambayo wamecheza, Dar es Salaam Young Africa wamevuna alama 4 pekee, ambapo badala ya kuvuna alama 6. Kwa hiyo wana deni la kuweza kupoteza alama 2. Kwa hiyo kwa pressure waliokuwa nayo Dar es Salaam Young Africa, ukilinganisha na wapinzani wao ambao wanawapa ushindani kama Azam pamoja na Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa siku ya leo ina maana kwamba pressure ndani ya Dar es Salaam Young Africa imekuwa juu zaidi. Kwa hiyo tutegemee kuona Mashujaa ikienda kupata tabu katika mchezo wa leo. Lakini pia sababu nyingine ambayo inakwenda kuipelekea Mashujaa kuweza kukutana na mchezo mgumu, psychologically sasa hivi imeshajengeka. Tumeona kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa, wa wapenzi pamoja na wachambuzi mbalimbali wamekuwa wakiligundua hilo kwamba timu ya Yanga inapokuwa inakutana na timu yoyote ile katika ligi kuu, mchezo unakuwa ni mgumu zaidi, huenda ikawa ni tofauti na hiyo timu ija kukutana na timu nyingine yoyote. Na hilo limejidhihirisha kwa mechi nyingi za Yanga ambazo unakuta kuna timu ambayo inacheza na timu B, lakini ikija kucheza na timu ya Yanga unakuja performance yake, game approach inakuwa ya tofauti kabisa. Kwa hiyo hilo linaweza likawa limejengeka katika benchi la ufundi la Dar es Salaam Young Africa, mentality ya wachezaji pia imejengeka, lakini pia mentality ya uongozi pamoja na kabineti ya Yanga itakuwa imejengeka kwa kiasi kikubwa zaidi, kuona kabisa kwamba ni kwa jinsi gani wanapitia mazingira magumu zaidi wanapokutana katika mechi za ligi kuu. Kwa sababu kama hiyo ya Yanga kuweza kutambua kuwa katika kila mechi imekuwa ni kama fainali kwa upande wao, ni lazima game approach ya leo Dar es Salaam Young Africa wataingia katika hali ya kuweza kuhakikisha kuwa wanapata ushindi, na ushindi ambao unaweza kuwafanya kuelekea katika hali ya kuweza kujiweka vizuri katika msimamo wa ligi kutokana na kulitambua hilo ambalo wanakutana na ugumu wa mechi katika kila mchezo. Lakini sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea Mashujaa kuweza kuwa na mchezo mgumu leo mbele ya Dar es Salaam Young Africa ni kutokana na maadhimisho ya Dar es Salaam Young Africa ambao wanakwenda kuyaadhimisha ya kutimiza miaka 89 toka kuanzishwa kwake. Tunaona kilele chake kitakwenda kufanyika jijini Mbeya na tarehe 11 ambapo watakuwa pia na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Prison. Kwa hiyo lazima waweze kuandaa mazingira mazuri ya kuweza kuwafanya mashabiki na wapenzi wa Dar es Salaam Young Africa kutoka maeneo mbalimbali kuweza kujumuika pamoja na timu katika sherehe hizo za kutimiza miaka 89. Kwa hiyo ina maana kwamba kilele chake kitafanyika tarehe 11, lakini kianzio kinaanzia katika tarehe 8 ambapo katika mchezo wa ligi kuu ambao watu wa kwanza waliojitoa muhanga ni Mashujaa. Kwa hiyo lazima leo hii kikawake na kuweza kuonyesha kwamba ni jinsi gani upande wa Mashujaa wanaenda kukutana na mechi ngumu zaidi. Lakini pia licha ya kuangalia upande wa Dar es Salaam Young Africa wamekuwa wakisafa zaidi kwa kuweza kuwakosa wachezaji kadhaa, mfano kama Didi Diarra pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca pamoja na Stephane Aziz Ki ambao hawa wamekuwa ni chaguo la kwanza katika mipango ya Master Gamondi, na kukosekana kwao tumeona Dar es Salaam Young Africa ikiwa inasafa, lakini pia tunaona hata waliopo wakina Yao Kouassi, wakina Pacome Zouzoua, inaonekana kabisa kuwa ile match fitness bado inaendelea kuimarika taratibu, lakini huenda kwa kipindi hiki ambacho walizocheza mechi mbili za kiushindani, basi huenda leo mambo yakawa tofauti kidogo na kuweza kupelekea timu ya Dar es Salaam Young Africa kuweza kuinua ule mnara wao ambao watu wengi walikuwa wameuzoea wa kuweza kupata magoli mengi na kuendelea mbele. Lakini pia sababu nyingine ambayo itawafanya Mashujaa kuweza kukutana na mechi ngumu zaidi mbele ya Dar es Salaam Young Africa ni usajili wa mshambuliaji mpya Joseph Guede, ambaye ukimwangalia Joseph Guede kama benchi la ufundi litaendelea kumwamini na kuweza kumpa nafasi hii, itapelekea kuweza kutengeneza chachu ya yeye kuweza kuonyesha makali yake. Tunatambua kabisa amepewa dakika 90 za mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji, lakini tunaona mchezo uliotangulia wa Kagera Sugar anapewa dakika chache za kucheza na anaingia na anacheza, na mechi iliyomalizika ya Dodoma Jiji anacheza mwanzo mwisho, na katika dakika zote ambazo amezicheza akiwa na jezi ya Dar es Salaam Young Africa hajaandika goli bado, lakini tunaona ana attempt, anapiga on target, lakini inakuwa sio bahati kuconvert kuwa goli, lakini tunaona kabisa kwamba ability yake pamoja na na tactical zake za kuweza kuliface goli zipo katika kiwango ambacho unaona kabisa kwamba hapa kuna namna ya kuweza kumpatia nafasi na kuweza kutengeneza kitu ambacho kinaenda kuwa msaada mkubwa kwa Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo siamini benchi la ufundi kwa siku ya leo kuweza kumwanzisha nje mtu kama Joseph Guede, wakati ukiangalia kabisa kwa sasa Dar es Salaam Young Africa inajipanga na kuweza kuandaa jeshi lake kwa ajili ya michuano ya kimataifa, kwa maana ya kwamba wana mechi mbili ngumu za makundi ambazo zitakazoamua kwenda katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo lazima waweze kuandaa silaha zao ipasavyo ili waweze kutengeneza mazingira ya kuweza kwenda katika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa. Na match fitness inatengenezwa katika mechi za ligi ya ndani kama hivi tunaona kabisa mechi za kiushindani, kwa mfano kama Mashujaa inakuja Tanzania Prison, hizo zote zinatengeneza hali ambayo inaweza ikawafanya wachezaji waweze kuwa fiti katika kupambana, lakini kuwa fiti katika michuano mingine ambayo inaweza ikawa na hadhi kubwa kuliko michuano ya ligi ya ndani. Kwa hiyo katika hilo tunaona kabisa Mashujaa pia wategemee kupitia ugumu kutokana na hali kama hiyo. Lakini pia eneo lingine ambalo linakwenda kuifanya Mashujaa kuweza kuwa na mchezo mgumu zaidi siku ya leo ni kutokana na wapinzani wake Simba na Azam ambao wao pia wana mchezo wao ambao utakaochezwa baada ya mechi hii kumalizika. Basi mechi inayofuata itakuwa ni baina ya Simba na Azam ambao utachezwa katika uwanja wa CCM Kirumba. Tunaona kabisa endapo Simba atashinda mchezo huu, basi anakuwa amejiandikia kuwa na alama 32, wakati Azam akishinda mchezo huu anakuwa na alama 34, na endapo akigawana alama basi Azam anabaki na 32 na Simba anabaki na 30, ambapo kama Dar es Salaam Young Africa atashinda mchezo huu basi atakuwa na gepu ya pointi 37 ambayo itakuwa imemweka kidogo katika eneo salama na washindani wake hawa wawili. Kwa sababu hizi zinapelekea kuweza kumpa mazingira magumu zaidi upande wa Mashujaa kuweza kuibuka na ushindi katika mchezo huu. Sisi tunakumbuka kabisa na tunafahamu kuwa mara ya mwisho kuweza kupata ushindi kwa timu hii ilikuwa ni mwezi wa 9. Alipata ushindi dhidi ya Ihefu, lakini pia alipata ushindi dhidi ya Kagera, ambapo baada ya hapo tulianza kuona kwamba Mashujaa sasa shughuli imeshaiva na gari limeshawaka, lakini baada ya hapo amecheza mechi 10 mfululizo bila kushinda. Kwa hiyo siamini kabisa kwamba katika kupoteza michezo 10 yote alafu aje kufufukia kwa bingwa mtetezi ambaye tayari anaona kwamba ubingwa wake unaelekea kuwa rehani endapo atapoteza mchezo mbele ya Mashujaa. Ingawaje katika mpira, katika sababu hizo ambazo nimeweza kuzieleza ugumu upande wa Mashujaa, inakuwa vice versa is true. It means kwamba ikigeuka kwa upande wa Mashujaa basi inawezekana kwa sababu zote ambazo Mashujaa zinaweza zikamfanya apoteze mchezo huu ndizo zikawa sababu za kuweza kumfanya Dar es Salaam Young Africa kuweza kupoteza mchezo huu. Kwa mfano sababu hiyo ya kuona kwamba kila timu inayokutana na Dar es Salaam Young Africa game approach yake inakuwa ni tight, inakuwa ni ngumu, na pia kuhakikisha kuwa anaweza kupata ushindi. Kwa hiyo ina maana kwa upande wa Yanga kama wasipokuwa aggressive katika eneo hilo, inawezekana ikawa ni rahisi kuweza kupoteza mchezo huu na kuweza kujiweka katika mazingira magumu zaidi. Kwa hiyo katika sababu zote ambazo nimezitoa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa kuweza kuibuka na ushindi katika mchezo wa leo, ndizo hizo sababu hizo hizo ambazo zinaweza zikatumika na Mashujaa kuweza kupata ushindi katika mchezo wa leo. All in all, tusubirie dakika 90 zikishafika tuweze kuona ni kitu gani ambacho kitajengwa na kitu gani ambacho kinaweza kikasababisha watu wa upande wote kuweza kuibuka na furaha. Tutakutana hapa ndani ya Steam TV tuweze kujadili aina ya mchezo ulikuwa ni mchezo wa aina gani, lakini pia tuweze kuona kwamba msimamo wa ligi sasa inakuwaje. Yote katika yote, ulikuwa nami Steven Mapunda hapa Steam TV, ambapo tulikuwa tukijadili mechi hii baina ya Dar es Salaam Young Africa na Mashujaa ya kutokea kule Kigoma. Hadi wakati mwingine tena, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare na watu mbalimbali ili waweze kupata habari kemkemu zinazotoka ndani ya Steam TV. Lakini pia nikukumbushe mwana Steam TV, pia hivi punde tutakuwa na mchambuzi pamoja na mwanamichezo nguli na mchezaji nguli wa mpira wa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania ambaye ni mzaliwa wa Tanzania mwenye asili ya Morogoro. Huyu ni Juma Abduli Mnyamani Mwagamaji ambaye amefanya makubwa sana katika nchi yetu, katika mpira wetu, lakini pia atakuja hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza mambo mbalimbali yanayohusu soka kwa ajili ya kuweza kuwajenga vijana, lakini pia Kuweza kueleza historia mbalimbali za maisha ya mpira wake pamoja na player mate wake ambao wameweza kucheza katika timu mbalimbali ili kuweza kujenga uzoefu na kuweza kufundishana katika hatua mbalimbali za upambanaji katika maisha, hususan katika wachezaji mpira. Basi wakati wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda, hadi wakati mwingine, asante sana.
Tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.